Maandamano yao, kauli mbiu yao kwa Rais William Ruto ikiwa ni kuwa watamshtaki naibu rais Rigathi Gachagua na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome katika mahakama kuu ya ICC. Brian Mushiri, NTV, katika uwanja wa Kamukunji, Nairobi.
Asante sana Brian Mushiri, kijana mdogo ambaye anajituma pale. Na tukiachana na hayo mtazamaji, tuangazie mengine ambapo Inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome amesema idara yake haitatishiwa na barua ambayo inasema inadaiwa imeandikwa na mrengo wa Azimio. Kulingana na barua hiyo, Azimio imeiomba mahakama ya ICC kuchunguza madai ya maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi na kutekeleza kile ambacho wanadai ni mauaji ya kiholela kwa waandamanaji. Na kulingana na mpango wa Azimio kurejea kwenye maandamano, Koome amesisitiza kuwa lazima sheria zifuatwe, huku akisema hatakubali linalofanyika nchini Sudan kufanyika nchini Kenya. Hata hivyo, anasema maafisa wa polisi watafuata katiba na sheria iwapo kutakuwa na maandamano yoyote.
I wish to request my fellow members of the National Police Service not to be intimidated at all by threats to serve our country, to serve our good country, to serve our good people, to serve the many foreign visitors in this country without fear or favor. Ile yalikuwa nafanyika kule nyuma, mnajua ilikuwa ni mass action. Mass action. Kwa sheria hatuna jambo kama hilo. Sheria inasema kama uko na maandamano, ambia OCS wa hilo sehemu, nitapitia hii barabara. Yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo na nitatumia vifaa zote ambazo nimepewa na Wakenya. Si kununua mimi mwenyewe hivi vifaa. Wakenya ndio wamenunulia mimi hivi vifaa, tear gas, bunduki, ni Wakenya wamenunulia.
Na mtazamaji, wakazi walioathiriwa na utovu wa usalama katika kaunti ya Baringo wameelezea azma yao ya kutaka kukutana na Rais William Ruto kutoa lalama zao, wakisema kwamba hawajihisi nguvu za operesheni inayoendeshwa na maafisa wa KDF wakishirikiana na maafisa wa polisi. Haya yanajiri wakati baraza la wazee kutoka jamii ya Kalenjin likimtaka rais kuanzisha majadiliano kati ya wazee kutoka jamii zilizoathirika, wakisema kwamba hao ndio wenye suluhu la utovu wa usalama maeneo hayo. Ruth Sarmoi sasa ana maelezo.